Leo naomba nikufahamishe kuhusiana na Samsung Galaxy A24. Hii ni toleo la mwaka 2023 na imekuja maboresho kadhaa kutoka model ambayo imetoka mwaka jana ambayo ilikuwa ni Samsung Galaxy A23. Modeli hii cha kwanza walichokiboresha ni kwamba wameweka display type ya Super AMOLED tofauti na TFT, thin film transistor ambayo walikuwa wanatumia kwenye A23. Kwa hiyo unaona kuna mabadiliko kidogo kiasi kwamba hata resolution ya screen imeongezeka, imekuwa nzuri zaidi. Quality ya picha unayoiona kwenye A24 inakuwa ni nzuri zaidi ukilinganisha na A23. Simaanishi kwamba ni A23 ni mbaya, lakini A24 iko vizuri zaidi. Na uzuri ni kwamba simu hii inaanza kwa kutumia Android 13 ambayo inakuwa na user interface ya 5.1. Na habari njema ni kwamba simu hii bado inaingia kwenye ofa ya matengenezo ya kioo kwa mwaka mzima. Endapo kama mteja atanunua simu atapata ofa ya matengenezo ya kioo kwa mwaka mzima. Waranti yake kama kawaida ni miaka 2. Naomba nikuchambulie vizuri zaidi kuhusiana na sifa hizi za Galaxy A24. A24 cha kwanza wameongezea RAM, lakini japo ipo ambayo ina RAM 4, lakini pia wameongezea RAM. Kuna moja ni 4GB RAM, nyingine ni 6GB RAM. Lakini kwa A24, A23 I mean, ya mwaka jana walikuwa na 4GB RAM. Uzuri ni kwamba simu hii bado ina maintain storage yake ile ile ambayo ilikuwa ni 128 kwa last year, lakini pia hata mwaka huu ni 128. Battery capacity yake ni 5000 mAh, kwa hiyo ina uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu zaidi bila kuishiwa chaji. Kwa hiyo usipate hofu kama simu yako itaishiwa chaji wakati unaitumia. Hii ina uwezo wa kutunza chaji kwa muda mrefu zaidi mpaka siku 2. Na uzuri ni kwamba unapofika hapa dukani kwetu Mkuki House tunakupatia ofa hii, lakini pia utapata ofa ya internet ambayo ni mpaka GB 75 kwa mtumiaji wa Airtel. Hii ofa hii inakufaa zaidi. Nachokusihi ni kwamba mteja wetu nakuomba ufike hapa Mkuki House ili upate ofa hii. Samsung Galaxy A24 inapatikana kwa gharama ya T shillings 650,000 kwa RAM 4, lakini pia 700,000 kwa RAM 6. Asante sana, karibu sana.